Haijawahi kuwa kamili mpaka itimilike. Sisi hapa ni QTV Tanzania, tumefika mpaka mtaani kuweza kujua masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Elisante na nimefika hapa kwa ajili ya kujua zile stori zote za michezo hususan kuhusiana na CAF Champions League. Tunaona shirikisho Yanga amedondokea kule, lakini amekabidhiwa Club Africain ya Tunisia. Atatoboa? Tuone kipi kitajiri na mwalimu ataongelea vipi. Lakini pia tuko kwenye issue nyingine ya NBC Premier League. Ligi zimeendelea. Singida Big Stars kapoteza, na tutaenda kujua nini hasa ni changamoto. Either anaweza kuendelea na ubingwa wake au anaweza kupoteza. Tutaona. Lakini big story ni kuhusiana na 23 Young Africans na Simba. Nani atakuwa mbabe tena? Twende kwa mwalimu tuone yeye atatuelezea vipi. Nimefika sasa hapa niko na mwalimu. Mwalimu, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Tambulisha kwanza kwa majina.
Ya, majina yangu naitwa Mwalimu Edgar Method Katembo, of course ni kocha wa mpira wa miguu lakini pia ni mchambuzi na ni mdau wa michezo kwa ujumla.
Yes, tuanze hapo kwenye vitu vyetu vitatu. Leo tuna swala la shirikisho ambapo Yanga ameangukia kule na amekabidhiwa klabu ya Tunisia, Africain ya Tunisia. Lakini NBC Premier League iliendelea na Singida Big Stars, kwa watu ambao wanamfahamu, jana amedondokea pua, amepoteza kwa goli moja. Lakini big story na kuhusiana na tarehe 23 Simba na Yanga wataenda kuuma pale nyasi kwenye Benjamin Mkapa Stadium. Tuanze kwenye shirikisho. Yanga amekabidhiwa Club Africain. Unaonaje hiyo?
Ya, mimi nafikiri Yanga amepata hiyo nafasi ya kujiuliza kwa sababu alikuwa anatafuta group stage ya CAF Championship. Bahati mbaya alikosa nafasi baada ya kutolewa na Al Hilal ya Sudani, lakini amedondeka katika shirikisho kiasi cha kwamba ni kama akapata nafasi tena ya kujiuliza mara ya pili. Lakini Club Africain of course ni klabu ya nchini Tunisia na of course haiimbwi sana, lakini kwa kule Tunisia ni klabu namba 2 kwa maana kwa ukubwa na kwa uwekezaji na kila kitu, na hata kwenye vikombe anakuwa yuko nyuma ya Esperance. Esperance ndo mfalme pale Tunisia. Club Tunisia watu wengi walikuwa waifahamu, lakini klabu ambayo pia ilishawahi kuwa bingwa wa unasema washindi barani Afrika ilikuwa ni msimu wa 91 92 waliwahi kuwa mabingwa. Lakini pia achievement ya hivi karibuni ni kwamba iliwahi kuwa bingwa kombe la shirikisho, ilitolewa kwenye finali kombe la shirikisho na Maghreb ya nchini Morocco, Rabat. Kwa hiyo nafikiri sio klabu ndogo sana, lakini Yanga na faida moja kwa sababu ametoa katika makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kushirikisho, ninafikiri kocha Zahera pamoja na kikosi chake watakuwa wamejipanga namna gani ambavyo wanapaswa kufanikiwa kupitia shirikisho.
Tuangalie hapo kwenye swala la wachezaji ambao wako Yanga. Zahera jana alikuwa na interview lakini akasema kuna wachezaji ambao hawajitumi vile inavyopaswa. Unaona ni kile anachokiongea ni sahihi au bado hajasoma ile chemistry ya timu?
Unajua, mara baada ya Yanga kutolewa katika hatua ya katika Champions League hatua kuelekea hatua makundi, yameonekana maneno mengi yanakuwa yanazungumzwa, lakini kama hawa wanazungumza hayo maneno, ungeuliza siku za nyuma kabla ya mechi ya klabu bingwa walikuwa hayasemi hayo maneno. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati mwingine ni upepo tu, maneno wanayozungumza kwangu mimi sioni kama na uhalisia, kwa sababu ni Yanga ambao ni unbeaten msimu uliopita, lakini pia ni Yanga ambao wamefunga Zala ni jumla goli 9 kwa ujumla wake. Imeonekana mechi moja Al Hilal wameonekana kama hawajitumi. Kwangu mimi approach yangu ni tofauti na perception tofauti, kwa sababu mimi ninachokiona ni kwamba Al Hilal alikuwa yuko bora zaidi ndani ya kiwanja kwa maana ya kutafuta matokeo. Yanga Afrika Dar es Salaam Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal aliposesi mpira muda mrefu, lakini hakupata matokeo ambayo alikuwa amehitaji. Pia ameenda kule Omdurman kwa maana ya Sudani vile vile, mara baada ya Bengi kupata goli moja, maana yake ashafaidika na matokeo, akawachia Yanga wacheze mpira. Yanga sio kama alikuwa hawajitumi, hapana. Nafikiri ni issue ya quality ya mwalimu Ibenge na quality ya kikosi cha Al Hilal Omdurman kwa ujumla wake.
Tuanze tuende pia kwenye swala la namna unavyopatikana matokeo. Imekuwa ni vigumu sana hata kwenye kipindi cha kwanza kupata matokeo. Hivi nini hasa tatizo? Either wachezaji klasi yao sio kama ile ambavyo watu wanatarajia kuna mashindano kama haya, au wapinzani huwa ni wagumu sana, hivyo inabidi mwalimu mbinu zake ziwe zinasomeka kiurahisi sana au zinashindwa kutoboa pale anapokutaka yeye kupata matokeo.
Nafikiri kwa Coach Nabi, moja kati ya weakness ambazo wengi wanasema weakness za Coach Nabi, kwangu mimi hiyo moja inabidi abadilike sana, kwa sababu toka msimu uliopita amekuwa ni mtu ambaye anakuja kupata matokeo kipindi cha pili. Sasa mimi nikawa najaribu tu kuwaza nje ya box kwamba ipo siku atakutana na mpinzani ambaye atakuwa yuko very strong, ambapo kama Nabi apate matokeo kipindi cha kwanza, anasubiri pia kipindi cha pili, na mpinzani apate matokeo kipindi cha kwanza, anaweza akaifunga timu yake kiasi kwamba mechi ikaisha Yanga amefungwa. Na ndicho ambacho kimetokea kule Sudani, sio? Sudani amepata goli moja kwa maana Hilal, pengine labda coach Nabi akitegemea anafanya comeback kipindi cha pili, imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu kwa sababu gani? Unapokutana na timu bora ndipo utaona kwamba wachezaji wako ambao kiasi kumekuwa ukiwatumaini na kukupa matokeo siku hiyo katika mechi ngumu dhidi ya quality players wa timu pinzani, ndipo utaona kwamba kuna wachezaji wako wengine wanahitaji labda waongeze viwango ama labda wewe approach yako inakuwa sio nzuri.
Tishio kwa klabu ya Tunisia, klabu Africain, walitoka kumpiga Kipanga goli 7. Sawa, na huku anakuja kukutana na Young Africans ambaye tayari ana uchungu wa kutaka matokeo. Unaona klabu African, achana na mashabiki wao walivyo na kelele, unaona kwa jinsi wanavyocheza matokeo yanapatikana pale uwanja wa Mkapa.
Hii mechi kwa Yanga Afrika imekuja wakati mzuri sana kwa sababu ni sawasawa na mwanafunzi ambaye alifanya mtihani afu akafeli, afu baraza la mtihani likaufuta ule mtihani akatangaza mtihani mwingine. Ndio Yanga Afrika bahati ambayo amekuwa iko nayo. Kwa sababu Yanga bado ana machungu ya kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuelekea kwenye group stage. Kwa hiyo ghafla amekuja huyo Club Africans katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo nina imani Yanga atatumia experience yake fupi ambayo kaipata akicheza na Al Hilal ya Sudan Dar es Salaam pamoja na kule Sudani kwenda kuimaliza hii game. Na alijua alifeli wapi dhidi ya Al Hilal. Alifeli uwanja Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo yeye kitaswira alijiwekea kwamba apate goli nyingi Benjamin Mkapa, lakini pale game inaisha Yanga 1 Al Hilal 1. Kitu ambacho kilikuwa ni riski kwa sababu unapocheza na Mwarabu nchini kwao utegemee kupata matokeo, kwa sababu Mwarabu anakuwa na mbinu nyingi za ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja, na ndicho ambacho kimeenda kutokea. Yanga ameshindwa kuequalize goli ambayo amefungwa kipindi cha kwanza, mpaka dakika 90 Yanga amekufa goli 1-0. Kwa hiyo nina imani ule uzoefu, ule uchungu, zile hasira kwa Club Africains, Yanga anapaswa kuweka margin kubwa sana tofauti ya magoli kati yake na Club Africains, kiasi cha kwamba ile game ya pili kule nchini Tunisia iwe ni kama tu ya kwenda kulinda matokeo makubwa ambayo atakuwa kayapata Benjamin Mkapa.
Kwenye swala la makosa pale safu ya mbele walivyokuwa Tunisia yalikuwa yanatokea makosa mengi sana, wanashindwa kufanya zile finishing na kupata matokeo ya kiurahisi. Anakuja hapa kwa Mkapa anabidi arekebishe. Ukisema ile safu kuanzia midfield zone mpaka kwenda kwenye striking zone, kipi kiboresho kwenye lile eneo ili kuweza kufanya yale matokeo ambayo yanakuwa na uhakika zaidi kuliko kutegemea yale kwamba unabahatisha bahatisha?
Coach Nabi ana type mbili ya kushambulia. Inategemea na mpinzani wake anakuja kwa staili gani. Tumemwona hata katika ile NBC msimu uliopita na hata hizi mechi sita za msimu huu. Kama mpinzani anakuwa na uwezo wa kumiliki mpira kuliko Yanga Afrika, basi Yanga anakuwa na opt mpira ukimbizana, kwa maana counter attack, akisaidiwa na mawingo wake ambao anakuwa na spidi kubwa, akina Tuisila Kisinda, lakini kina Dukapere Morocco, akina Morrison, lakini kina Farid Musa. Sijajua, nimeona mechi moja kidogo tu clip ya Club Africans akicheza na zidi ya Kipanga, ile mechi hapa nyumbani. Aina yao ya mpira Club Africans ni kupossess mpira muda mrefu, lakini sijafahamu bado kama wana hiyo quality ya kuweza kupishana na viungo wa Yanga Afrika kama kina Khalid Aucho, kina Faisal Salum. Kwa hiyo lakini nina imani kabisa namna pekee ya kumfunga Mwarabu, hasa Mwarabu mwenye ngozi nyeupe, ni kumkimbiza ndani ya kiwanja, kumiliki mpira. Wao wako very clinical kwenye kumiliki mpira. Kwa hiyo nina imani coach Nabi kupitia viungo wake wa pembeni ambao wana kasi kubwa, lakini pia wana experience kubwa, lakini pia wana quality kubwa. Nina imani coach Nabi aingie na approach ya kutumia mawinga ambao wanakimbia kwenye flanks, akifaidika na uwezo wa Bernard Morrison kushoto, lakini pia Tuisila Kisinda ama Dukapere Morocco upande wa kulia. Hawa viungo katikati ya kiwanja, wale watu ambao wanapiga mpira mirefu nyuma ya ukuta wa timu ya Club Africans, Yanga anapata matokeo.
Nafasi pale ya Kibwana Shomari na mwenzake pale imekuwa tofauti. Kibwana Shomari ana nguvu, lakini mwenzake anakuwa na spidi, lakini hana ile kitu ambacho anakifanya Kibwana Shomari. Unaona hapo kuna tofauti ya Nabi kuangalia ile sehemu.
Kumekuwa na changamoto mara ile mechi ya kwanza ya Benjamin Mkapa, alionekana kwamba pengine labda Kibwana asingeanza, angeanza Lomalisa, si ndio? Lomalisa Mutambala. Kwangu mimi hawa ni watu wawili ambao kila mtu anakuwa na quality yake. Ukiniambia Kibwana Shomari, yes, Kibwana Shomari mpe mechi ambayo inakuwa ina mikimbio mingi, hasa dhidi ya wale opponent ambao wanakuwa wanashambulia sana. Lakini Lomalisa kwangu mimi simuopti sana katika mechi ambayo Yanga wanakuwa wana beto, kwa maana mpinzani naye pia anakuwa anashambulia kwa kasi. Kwa nini? Kwa sababu Lomalisa yuko a bit slow, hana kasi. Of course ana ball skills kubwa, ana ball intelligence kubwa, ana quality, lakini hana kasi Lomalisa. Na ndio maana hata kama uliangalia ile game ya Yanga na Al Hilal nchini Sudani, ilikuwa kila kianziwa mpira alikuwa anapiga back pass. Back pass maana yake anashindwa kuopt kusogea kwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu anajijua hana pace, hawezi kusprint kwa haraka, na ndio maana mara nyingi alikuwa anarudisha mpira kwa kipa. Na kuna mara moja kidogo asababisha matatizo kwa golikipa wake na beki Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kwangu mimi beki ambaye yuko complete kwa maana kuchukua mipira kupeleka mashambulizi juu ni Kibwana Shomari na sio Lomalisa.
Nashukuru sana. Basi tu shift hapo kwenye shirikisho, twende kwenye NBC Premier League. Jana mechi ilichezwa Mtibwa na Singida, lakini Mtibwa akapata goli moja na Singida hakuambulia kitu. Ile quality ya Singida tunaona grafu kama inapanda afu inashuka, inapanda inashuka. Nini hapo changamoto sasa?
Unajua, nafikiri mpira wa miguu umeamua kutufundisha kitu ambacho tulikuwa kama tumekalii sisi wadau wa mpira wa miguu Tanzania. Mara baada ya kumuona Singida Big Stars anafanya sajili kubwa, wakiwepo wa Brazil takriban 4 5, lakini pia paka na Argentina yuko pale, lakini pia akifaidika na sajili ambazo zimeachwa na Simba Sports kwa maana Meddie Kagere, lakini Pascal Serge Wawa, lakini Deus Kaseke. Kwa ana kundi la wachezaji ambao of course wana experience kubwa na of course wako kwenye quality kubwa. Lakini pia hichi kitu ambacho amekifanya Singida pia amekifanya EFFC, lakini pia amekifanya Azam FC. Tumegundua kwamba kumbe inawezekana ukawa na quality players wengi, lakini kama bado hujafikia wakati wa kutengeneza chemistry mpaka kuunda timu, inakuwa bado ni changamoto. Kitu ambacho Singida na struggle nacho ni kwamba ana kundi kubwa la wachezaji wazuri, lakini hana timu bado. Hana timu kwa maana timu yake bado anakuwa in and off, on and off, kwa sababu anakuwa bado hajatengeneza chemistry ndani ya kiwanja. Kuna wakati fulani ambapo mechi ya kwanza na ya pili walipata matokeo. Mimi nilichokiona ni kwamba walikuwa wanawatumia wale wa Brazil takriban wa Brazil watano kuanzia eneo la ushambuliaji namba 7 mpaka namba 11. Wale watu inaonekana kwamba wana chemistry ambayo walikuwa wana huo uelewano mkubwa. Lakini mara hii kuwepo kwa Kongwe Sabato, Meddie Kagere, kuna kitu fulani kinakuwa kinapungua, hakionekani ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ni swala la muda, mpaka itachukua muda fulani mpaka Singida Big Stars waweze kukliki. Wakiwa wanahitaji matokeo kwa haraka, kwa maana kukimbizana na mbio za Simba na Yanga hawatatoboa, kwa sababu timu yao ina players wenye quality, lakini haina timu ambayo ishatengeneza chemistry muda mrefu, kwa maana kutembea ndani ya kiwanja.
Kwa Mtibwa yeye alifumua kabisa timu nzima na kuweza kuingiza maingizo mapya kwa kudai kwamba wale ambao walikuwa hapo zamani walikuwa hawajitumi kama ilivyokuwa inapaswa. Lakini sasa hivi alivyofanya kufumua timu nzima, sasa hivi kuna uhai unaonekana. Mtibwa unamwongelea vipi?
Yes, Mtibwa nafikiri amebakia Baba Ubaya hapa, team captain Baba Ubaya kabaki Mtibwa kwa maana fullback namba 3, lakini wengi wapo. Amechukua vijana wachache ambao walikuwa under 20 na mfahamu kwa mtoto Omari Malungu, lakini pia kuna hao wengine wapi ambao amewaingiza pale. Sixtus Sabilo yuko pale, sio? Kinachoonekana ni kweli ilikuwa ni kama kuna mazoea fulani ambayo wachezaji wa Mtibwa ambao walikuwa wameondoka, ilifika wakati ni kama walikuwa wamefika pale kama wako nyumbani, walikuwa tena hawaipambanii klabu yao. Lakini nafikiri mimi ni uamuzi sahihi sana kwa Mtibwa ku phase out wachezaji wote ambao wamekaa pale muda mrefu, kwa sababu kilichotokea ni kwamba walikuwa tu wanasubiri mishahara yao tu, lakini kuipambania timu ilikuwa ni changamoto. Takriban misimu miwili Mtibwa anacheza playoff, kitu ambacho kwa CV ya Mtibwa ambapo jinsi huko ilikotoka ishaikuwa bingwa pia ilikuwa sio sawa sawa. Mtibwa amenufaika na kitu kimoja, yeye kwake yeye hana mchezaji mkubwa ndani ya kiwanja, wachezaji wote kwake yeye ni watu ambao ni average. Kwa hiyo nafikiri ujumbe wa mwalimu coach Salum Mayanga kwa wachezaji wake ni ujumbe mwepesi, tupambane tupate matokeo dhidi ya hawa watu ambao wanaonekana kama ni majiant. Kwa hiyo ilikuwa kazi rahisi kwa Mtibwa kupata point 3 za jana dhidi ya Singida Big Stars.
Mpaka sasa hivi ligi inapoelekea NBC, unaona kuna ile competition ambayo tumeona ni tofauti kama ilivyokuwa imezoeleka zamani.
Kuna kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimetarajiwa na wadau wa michezo, kwa maana kinaweza kikaitwa na Singida Big Stars labda au EF, kwa sababu na EF pia wamesajili watu ambao walikuwa na quality kubwa, akina Never Tigere, Nicholas Wakilo wa Dada, akina Obrey Chona Chirwa. Lakini story ya Singida Big Stars sana story pia ya EF vile vile. Kundi kubwa la wachezaji ambao wamekuwa wakiwapata akina Papishi, of course ni Shishimbi ya, lakini mwisho wa siku wameonekana wameshindwa kutengeneza timu. Kwa kesi ya Singida sana kesi ya EF vile vile. Na hii story pia tulizania kwamba pia na Azam FC anaweza kuwa title contender kwa maana usajili ambao amekuwa ufanya msimu huu, akina Kipe JR, akina Tepe Dinho, akina Isa Ndala, lakini pia chemistry imekuwa ikimsumbua bado. Kwa mimi ninachokiona ushindani bado upo, lakini ushindani huu inaonekana wazi kabisa haumuhusishi Simba na Yanga. Yaani wao wanakuwa na betu yao ya tofauti na watu wengine. Yes, wamesajili fresh, lakini mwisho wa siku ndani ya uwanja wanaonekana timu za kawaida zinachukua kama middle table team. Yaani hawaogopi, hawana utishio wote, na ndio maana jana Mtibwa kapata matokeo dhidi ya Singida Big Stars.
Basi humo humo kwenye NBC Premier League tarehe 23 kinaenda kuwaka pale kwa Mkapa, Simba na Yanga. Hizi mechi huwa ni ngumu sana na huwa ni ngumu sana kutabiri, lakini tuangalie hapa. Simba akishinda anapanda juu, akifungwa anashuka chini. Yanga naye majeruhi, yani amejeruhiwa, ana moto, yani anataka kurudisha kitu. Unaona hii mechi iko vipi yani kwenye tathmini yako, picha ambayo yani jicho lako la mbele kabisa?
Ya, unajua hakuna dabi ambayo inakuja bila ujumbe maalum. Of course kila dabi inakuwa na ujumbe maalum, na bahati nzuri sana dabi imekuja Ni dabi chache sana ambazo zinakuja zinamkuta Yanga yuko fiti na Simba yuko fiti. Nafikiri dabi imemkuta Simba yupo on fire, lakini pia na Yanga naye pia yuko on fire. Lakini umuhimu wa dabi ni kwamba kuna point tatu pale, ambapo point tatu hizo ni muhimu kwa sababu hawa watu wawili wote wamekuwa na malengo ya kuchukua kombe la NBC Premier League. Na unachukua kombe la NBC Premier League bila kuchukua point tatu. Kwa hiyo ninafikiri hii mechi itakuwa ngumu kwa sababu ni mechi ambayo ina point tatu ndani yake. Umesema hapa kwamba Yanga akichukua point tatu anakuwa anampita Simba nafasi ya kwanza pale alipo. Lakini Simba akichukua point tatu anazidi kuweka margin kati yake yeye na Yanga Afrika. Na kingine ambacho kinachagiza hii mechi ni kwamba rekodi yao, ukiangalia mechi tatu za nyuma Yanga Afrika amekuwa amenufaika, ameshinda mechi mbili. CCM Kirumba nusu finali ya Azam Federation Cup, goli la Feisal Salum Feitoto zidi akimfunga Kakolanya iliweka rekodi goli 1-0. Lakini mechi ya ufunguzi wa ligi kwa maana ngao ya jamii, Simba amekufa 2-0 magoli ya Mayele. Kwa hiyo Simba ni kama vile naye pia amejeruhiwa katika hizi dabi, na of course ukiwasikiza washabiki wao ni kama idabi kama wanataka kumwachia Yanga kwa sababu wanasema okay, sisi tupo kimataifa lakini kitaifa nyinyi pambane kimataifa, kwa sababu sisi tupo kimataifa. Lakini kwangu mimi ninavyoona Simba na Yanga wanapaswa kuipa heshima dabi kwa sababu dabi ina historia yake. Ukiachia masuala ya pointi, ukiachia masuala ya qualification, lakini dabi inakuwa na heshima yake. Ukimuuliza mshabiki wa Simba na Yanga anasikia raha akichukua ubingwa lakini akiwa kamfunga mpinzani wake. Kwangu mimi naviona dabi technically hauwezi kuitabiri kwa sababu mara hii Simba amekuwa na utulivu mkubwa kuliko kipindi chochote cha hivi karibuni. Japokuwa anakuwa na changamoto moja Simba Sports, amekuwa hana kikosi kipana. Simba chini ya kocha Mgunda amefanikiwa kushinda takriban jumla ya mechi 7, lakini anatumia takriban kundi la zaidi takriban 12 au 13. Hana kikosi kipana kiasi cha kwamba kama anakuwa anapata majeruhi inakuwa ngumu kubadilisha game plan. Lakini Yanga okay, anakuwa na kundi kubwa la wachezaji kiasi cha kwamba Yanga kuna watu hawajapata nafasi, akina Dickson Ambundo, akina Dennis Nkane, akina Heritier Makambo. Kwa Yanga Coach Nabi ana uchaguzi mkubwa sana wa wachezaji kuelekea idabi. Anaweza akaamua kupossess mpira kwa maana kumiliki mpira muda mrefu, kwa sababu anao viungo ambao wanamiliki mpira muda mrefu akina Feisal Salum, kina Khalid Aucho. Yes, lakini pia anaweza kuamua kumkimbiza Simba kwenye flanks na pia bado akapata matokeo.
Hapo kwenye aina ya makocha hapo anakutana na makocha wenye akili. Mgunda alivyokuwa na Coastal Union alionekana kuleta challenge, lakini akiwa na kile kikosi cha Coastal Union. Vipi sasa hivi yuko na Simba na Nabi pia naye ni very very clever kwenye kupanga kikosi na kumsoma kocha mwenzake yuko vipi. Unaona hizi bato za makocha hawa zitakuwa vipi?
Yeah, kama umesema wazi kabisa, unajua Yanga kwa ligi ya ndani wao wamejiwekea kabisa uhakika kwamba hata kama wanamfunga lakini muda kama upo anaweza kuequalize na kuishinda game. Na kwa hizi mechi za karibuni Simba ni kama ameingia uoga fulani hivi. Uoga kwa sababu dabi mbili kazipoteza. Na akimwangalia Yanga amesheheni watu ambao ni wale ambao muda mrefu amekuwa wako nao, akina Feisal Salum ndo wale wale, akina Afison Kala Mayele wale wale, Bakari ndo Mwamnyeto. Of course, kwa hiyo ninaamini kabisa hii mechi kwa Yanga wao kimentality wanakuwa kama wana advantage kuliko ni Simba Sports. Ukiniambia kuhusu mwalimu Coach Nabi, kwa mara ya kwanza anakutana na Coach Juma Mgunda, lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni wazi kabisa kwamba Juma Mgunda hajawahi kuwa kwenye benchi na kuonja joto la dabi la Simba na Yanga. Ni kwa mara ya kwanza anakuwa head coach wa timu ya Simba katika kuelekea mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi una tension yake, mchezo wa dabi una pressure yake. Dabi kila player anakuwa anataka kucheza dabi. Kwa hiyo nina matumaini sana pengine labda uwepo wa Selemani Matola anaweza akamsaidia kochi Mgunda, kwa sababu hii dabi wakati mwingine unaona kama Simba kunakuwa kuna utulivu, lakini mara nyingi hii dabi waga inaharibu utulivu wa klabu husika, hasa timu ambayo inakuwa inafungwa kuelekea kwenye hii dabi. Nikiwaangalia Yanga kadhia ambao wanakuwa wanataniwa na wapinzani wao, hii dabi Yanga wanakuwa wanaitaka sana ili kutengeneza mazingira ya utulivu ndani ya klabu yao ya Yanga Afrika. Kwa hiyo ukiniambia betu ya makochi hao wawili, kwangu mimi coach Nabi yuko beta far kuliko ni Juma Mgunda kuelekea dabi, kwa sababu coach Mgunda hana uzoefu na hizi dabi, ni dabi yake ya kwanza. Lakini coach Nabi hii ni dabi yake takriban dabi ya 5 ya 6. Kwa hiyo Nabi ana faida kubwa zaidi kuliko ni Juma Mgunda.
Kocha ana experience kubwa, na sisi unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia QTV Tanzania, ukabonyeza alama ya kengele pale ukacomment kuhusiana na hili swala kwamba hapa wewe unaona vipi, Mgunda au Nabi, nani atakuwa anamzidi mwenzake experience? Mimi naitwa Elisante, mpaka wakati mwingine usiache kupita katika akaunti yetu ya YouTube channel yetu, tunatumia QTV Tanzania. Comment, like na kushare. Mpaka wakati mwingine, QTV is out. Asante.